Tazawaja jadidatan, endapo mtu anaye mke anataka kuoa mke mwingine mpya, khassaha bi sab'i layali, mume huyu atakaa kwa mke yule siku 7. In kanat bikran, kama mke yule ni bikra. Kama mke huyo mdogo ni mwanamwali, unatakiwa umpe siku 7 special zake. Sio mila hii, ni Uislamu. Tunaelewana? Ehe. Wa in kanat wa bi thalathin, na siku 3, in kanat tayyiba, kama mke huyo ni mke uliomoa wa pili ni mke mkubwa, basi utakaa kule siku 3 na hazilipwi. Umekaa siku 7 kule kwa mke mpya kama ni bikra, basi ukienda kule hazilipwi kwamba na huka siku 7, unaanza kugawa zamu. Tunaelewana? Alikuwa Sayyidina Muhammad, hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari wa Imam Muslim, alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam idha tazawaja, anasema Mtume, imepokelewa na Anas radhiallahu anhu qala min as-sunna, katika sunna na utaratibu wa sheria inavyotaka, idha tazawaja ar-rajul al-bikra, mwanamume anapooa binti mwanamwali, ala thayibi, wakati akiwa tayari anaye mke mkubwa, aqama indaha saba, anakaa kule kwa mke mkubwa siku 7 na azilipu hizo. Wa idha tazawaja athayib, na kama huyo mke wa pili uliomuoa ni mke thayib, ni mkubwa. Tunaposema mkubwa si yule mwanamwali, tunaelewana? Aqama indaha thalathan, akae kule siku 3. Baada ya siku 3 zikiisha kule, thumma qasama. Hapa sasa ndo unaanza kugawa zamu, ima siku moja huku, siku moja huku, siku mbili huku, siku mbili huku, siku 3 huku, siku hivyo. Tunaelewana Waislamu? Hivyo ndio mafunzo ya dini yetu na mafunzo kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wa idha khafa nushuza almar'ati, kipengele muhimu sana na ndiyo pahala tunakomalizia. Wa idha khafa nushuza almar'ati, kama mume atahofia uasi wa mke, kama mke amekuwa sasa matata, mkorofi, muasi, waadhaha, hatua ya kwanza kabisa mweke chini, mke wangu, kwa utaratibu wa dini hivi unavyokwenda sivyo, ni hivi ni hivi ni hivi, unatakiwa umpe mawaidha. Fa in abat illa nushuza, umempa mawaidha, umemwelekeza, akikataa isipokuwa aendelee na ukorofi wake, hajaraha, muhame. Wanazuoni wakatafsiri muhame, muhame kitanda, wale kitandani muhame. Na kama utamuhama basi kama ni kuzungumza, kumuhama kuzungumza isizidi siku 3. Tunaelewana? Naweza siku moja, siku mbili, kila akikusemesha umeshika 50 zako. Siku ya kwanza, ya pili, huyu mume wangu nitakuwa nimemkosea kweli mpaka imekuwa hivi, wakati si desturi yake. Ikifika siku ya 3 waweza kusema naye kidogo, kwa sababu hairuhusiwi kumhama ndugu yako masiku zaidi ya 3 ukawa usemi naye. Fa in aqamat alaihi, kama ataendelea na ukorofi huo na uasi huo, hajaraha, muhame, wa darabaha, na mchape kichapo kidogo. Mchape, sio kupiga kama unapiga mtu alokuja jambazi, anakuja na bunduki, anakuwa unapiga shekhe mpaka anapasuka madamu. Uislamu haujasema hivyo. Tunaelewana? Na hilo pigo la kumwadabisha tu, si pigo na ni pigo la kumuonya. Wayambaghi alla yakuna mudmian, pigo hilo lisiwe la kumtoa damu, lisiwe la kumjeruhi, wala lisiwe la kumuua, wala usimpige usoni. Ndio wazee wetu wasema ukitaka kumpiga mke wako tafuta kanga, piga na upande wa kanga, kumuonesha kwamba hili jambo lakini pamoja na kuruhusiwa huku kumchapa mkeo, basi kumsamehe ni bora zaidi kuliko huko kumchapa. Isipokuwa mzazi kama mtoto wake anafanya ukorofi anaruhusiwa kumchapa, sio suna kumsamehe mtoto. Mtoto anafanya ukorofi Inatakiwa mchape. Haya, wayasqutu binnushuzi qasmuha wa nafaqatuha, na kwa uasi wa mke haki ya kupewa zamu yake, haki ya kupewa matumizi yake imeshaondoka, madhali hakutii haki hiyo ya kumpa hayo matumizi imeshaondoka. Hapewi mke kama anakataa kutoa asali, hapewi matumizi. Kama mke mkorofi, ukimwambia bwana jifinike hivi. Tunaelewana Waislamu? Ehe. Sasa na hapa tunaposema hivi si maelezo tu ya wanazuoni, ni Qur'ani ndiyo iliyosema wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghuna alayhinna sabila wallahu a'la wa a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Haya, kama kuna swali wakati ni huu.